Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na sakata linaloendelea kwa sasa. Sakata ni kubwa kweli kweli, sakata linazidi kuwa na nguvu kweli kweli, kiweza kuchukua kasi. Sio sakata lingine bali ni la mchezaji wa zamani, tunaweza kusema kwa sababu tayari ameshaweza kuaga. Hapa nazungumzia Faisal Mtoto. Unafahamu kwamba Faisal Mtoto ameweza kuaga ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, akiweza kuwatakia kila heri katika safari zao ambazo wamekuwa wakiendelea kuzifanya za kimataifa, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hiyo inadhihirisha kwamba Fei Toto ameweza kuachana na kikosi cha Young African, huku taarifa zikiweza kutajwa kwamba anaelekea Azam, ijapokuwa Azam FC bado hajaweza kuthibitisha rasmi juu ya kuweza kumchukua mchezaji huo, ijapokuwa umekuwa umekisikia kwamba anakwenda Azam, Azam, lakini taarifa rasmi ambayo inayothibitisha kwamba Faisal sasa hivi ni mchezaji wa Azam ndio bado taarifa haijaweza kuthibitishwa. Sasa Yanga baada ya kuweza kusikia taarifa hiyo, huku ikidaiwa kwamba mchezaji huyo aliweza kununua mkataba wake kwa kitendo cha kuweza kurudisha pesa ile ya usajili na mshahara ya miezi 3 na kuweza kuachana na viongozi hao wa Young African. Sasa Yanga walikuja juu ya kuweza kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, huku wakielekea kule kule kwenye shirikisho la soka barani Afrika, CAF pamoja na FIFA juu ya mustakabali wa mchezaji wao waweze kutambua, kwa sababu wasije wakasema kwamba watu wana mchezaji kumbe mchezaji ni wa timu nyingine. Sasa taarifa ya Yanga kwanza ilikuwa ikisema kwamba klabu ya Yanga inapenda kujulisha umma na wanachama wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wao Faisal Abdalla zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inaeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Faisali na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo: hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba kwa sasa. Kanuni haya pili, kanuni ya taratibu za FIFA ziko wazi, zinaeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Tatu, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Nne, kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Nne, tano, akasema kwamba na kwa mantiki hiyo tumemuagiza Faisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama inavyoelezwa katika mkataba huo. Sita, klabu pia imemkumbusha Faisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi pikafo itakapofika tarehe 30 Mei 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kujulisha umma kuwa na kwa kuthamini kiwango cha mchango wa Faisal kwa klabu yetu, tayari tushaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Faisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake kwa sasa ambao unaisha Mei 2024. Kutoka upande wa Faisal.
Na wawakilishi wake. Badala yake tumepokea barua inayoeleza kuwa kuvunja mkataba kutoka upande wa Faisal ambao ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Klabu imesharejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Faisal aliziweka katika akaunti ya klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu za kanuni shirikisho la soka la Tanzania TFF na zile shirikisho la mpira wa miguu FIFA duniani ambazo lazima zifuate, na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Yanga. Yanga inasisitiza kuwa Faisal Abdalla ni halali Yanga na aina mkataba hadi Mei 2024. Yani Faisal ana mkataba pale Yanga mpaka 2024. Kwa hiyo hizi ndo sheria ambazo hata ukienda kafu zitakuwa zikiweza kumdhibiti Faisal kuondoka Yanga kwa sasa. Labda Azam waende mezani wakae na Yanga wafanye makubaliano biashara. Sasa tunazungumzia.